Naam, huhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports, ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Na leo katika meza ya michezo nimekuandalia takwimu za Ajibu ana kazi ya kufanya Simba. Gumzo kubwa kwa sasa ni usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo kumekuwa na pilikapilika nyingi sana baada ya kushindwa kufanya usajili mzuri msimu uliopita. Yanga sasa wameamka na kufanya usajili wa wachezaji wengi kuliko timu nyingine zote za Tanzania hadi sasa. Yanga wamefanya usajili wao kutoka sehemu mbalimbali za ukanda huu, ambapo wamesajili karibia kikosi kizima kuonyesha kuwa wanaweza kufanya mambo makubwa. Pamoja na hivyo, pia uongozi mpya kwenye timu hiyo umeisaidia kufanya mambo mengi kwa utaratibu mzuri, tofauti na jinsi walivyokuwa wakifanya hapo nyuma. Mbali na Yanga, Simba nao wameonekana kuwa imara sana na kuboresha sehemu mbalimbali kwenye kikosi chao, ambapo wakati mwingine wamekuwa wakilaumiwa kuwa kuna sehemu wamekosea, mfano kitendo cha kumwacha kiungo wao James Kotei kimekuwa kikilalamikiwa, pamoja na kwamba wamesajili wachezaji wengine wengi mahiri. Pamoja na yote, wiki iliyopita Simba walitangaza kumrejesha nyumbani kiungo wao mshambuliaji Ibrahim Ajibu. Ajibu ambaye amekulia kwenye timu ya vijana ya Simba aliondoka misimu miwili iliyopita na kujiunga na wapinzani wao wakubwa na wazungumzia Yanga. Kuondoka kwa Ajibu lilionekana kuwa ni jambo la ajabu kwa kuwa wengi walikuwa hawatarajii kama mwana mtiifu anaweza kuondoka. Ajibu aliondoka wakati ambapo kweli Simba ilionekana kumuhitaji, lakini akasepa zake na kwenda Yanga ambapo kulikuwa hakuna maisha mazuri kutokana na aliyekuwa mfadhili wa timu hiyo, na mzungumzia Yusuf Manji, kuachana na timu hiyo. Ajibu alidumu Yanga kwa msimu mzima, lakini msimu uliopita, pamoja na kwamba alifanya kazi kubwa ya kutoa pasi za mabao na kuwa gumzo, bado hakumaliza msimu huo vizuri. Vibweka vingi yakiwemo madai kuwa alikuwa akijiumiza mara kwa mara ili asitumikie timu hiyo vilitawala dakika za mwisho kwenye timu hiyo ya Jangwani. Ukweli ni kuwa pamoja na kwamba angeweza kumaliza msimu vizuri, lakini hayo yalichangia kumaliza msimu huo akiwa gumzo kwa maneno mengi ambayo hayakuwa mazuri kwake. Lakini pamoja na kwamba heshima kubwa ilionekana kwenye pasi za mabao ambazo msimu uliopita alipiga pasi 17 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, bado Ajibu alionekana kuwa yule yule wa miaka yote. Takwimu za misimu mitano za kiungo huyo mshambuliaji zinaonyesha kuwa sio mchezaji anayekuwa kwa haraka kama walivyo wachezaji wengine ambao wamekuwa wakipata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia sifa anazopewa Ajibu hazilingani sana na kile anachokifanya. Labda kama msimu ujao atakubali kuwa yuko nyuma ili amke na kufanya kazi yake ipasavyo, huku akipunguza vibweka na wakati huo huo aachane na dhana kuwa yeye ni mvivu. Moja ya sababu ambayo aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na mzungumzia Emmanuel Amunike, aliitaja kuwa hawezi kumuita mchezaji huyo kwenye kikosi chake ni madai kuwa sio mchezaji anayejituma sana mazoezini au uwanjani. Misimu miwili ya Ajibu ya mwisho kabla hajaondoka Simba ilikuwa inaonyesha alikuwa mchezaji wa kawaida sana, na sasa anataka kufuta rekodi hizo kwenye kichwa chake na kufungua ukurasa mpya wa Ajibu mpya. Msimu ambao Ajibu alionekana kuwa imara kwenye soka ulikuwa ule wa mwaka 2015 2016 ambapo aliumaliza akiwa amefunga mabao 9 tu msimu mzima. Msimu uliofuata 2016 2017 akiwa tena na Simba, kiungo huyo mshambuliaji aliumaliza akiwa amefunga mabao 6. Hii ilionyesha kuwa alishuka kitakwimu kutoka msimu mmoja hadi mwingine. Takwimu hizo zilimfanya akatua Yanga ikiwa inaaminika kuwa anaweza kufanya mambo makubwa zaidi kuliko yale ambayo alikuwa akiyafanya akiwa Simba. Faida kubwa kwa Yanga ni kwamba waliibuka wataalamu wa kuhesabu pasi za mabao tofauti na hali ilivyokuwa huko nyuma, ambapo ilionekana kuwa faida kubwa ambayo aliipa Yanga ni kutoa pasi za mabao, lakini takwimu za mabao zilikuwa zile zile. Msimu wa mwaka 2017 2018 ambao ulikuwa msimu wa kwanza kwa Ajibu kuitumikia Yanga, alifanikiwa kucheza karibu michezo yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye timu hiyo ya Jangwani, ambapo alifanikiwa kufunga mabao 7 tu, ikionekana kuwa ameongeza bao moja zaidi kuliko msimu wa nyuma yake ambao alikuwa na Simba. Msimu huo ulikuwa na milima na mabonde kwa wachezaji wengi wa Yanga kutokana na hali ya maisha kwenye timu hiyo kutokuwa nzuri. Hata hivyo, baada ya pasi kuhesabiwa msimu uliopita, Ajibu alionekana kuwa imara kwenye idara hiyo ambayo alimaliza msimu akiwa amepiga pasi 17 za mabao.
Hii ilikuwa heshima kubwa zaidi kwake kwa msimu huu akiwa hajatumika kwenye michezo mingi ya timu yake. Lakini tofauti na msimu huu na ule wa nyuma ni kwamba huu timu zilicheza michezo 38 na ule wa nyuma zilicheza michezo 30 ya ligi. Lakini pamoja na idadi ya michezo kuongezeka na bado takwimu zinaonyesha kuwa Ajibu alimaliza akiwa amefunga mabao 6 tu, akiwa ameshuka kwa bao moja zaidi ya msimu wa nyuma. Takwimu hizi zinaonyesha kuwa kama kweli Ajibu anataka kuonekana bora kwenye soka la Tanzania, basi abadili mfumo wake wa uchezaji, lakini ajaribu kuwa na juhudi zaidi ya hizi. Takwimu zinaonyesha kuwa sifa ya Ajibu kubwa sana, hivyo anatakiwa kuhakikisha anaonyesha makubwa zaidi akiwa na Simba msimu ujao ili afanikiwe kulingana na heshima anayopewa mtaani. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe ili kupata mambo mazuri. Na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Ikiwa wewe ni mwanafunzi na unahitaji taarifa ya vyuo vikuu nje ya nchi, Global Education Link tutakuwepo kwenye maonyesho ya 14 ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia, viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Njoo ukutane na wawakilishi wa vyuo vikuu husika katika mabanda yetu. Elimu ya juu ya kozi za afya utaipata kutoka kwa timu maalum ya madaktari kwenye banda letu la Medical Tourism. Lakini pia mkopo wa vyuo vikuu nje ya nchi utatolewa kwa watakaohitaji. Timu nzima ya Global Education Link itakuwa tayari kukusaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kukupatia taarifa juu ya kozi katika fani zote za elimu na udahili wa papo kwa papo. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0656 200 200 au 0677 600 100. Global Education Link kwa vyuo vikuu nje ya nchi. We show you how.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la Kariakoo.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa Promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.